Pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
God of the holy prophets and the apostles,
Mungu wa manabii watakatifu na mitume watakatifu,
thank you, Lord, this morning for your great love and mercy.
asante Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya rehema na neema yako kuu.
Thank you, Lord, for your word.
Ni asante Bwana kwa neno lako.
Thank you, Father, for the power of the Holy Ghost.
Ni asante Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And I thank you, Lord, for your children that you've gathered today in your name.
Nakushukuru kwa sababu ya watoto wako uliowakusanya kwa jina lako.
Let it please you, Father, this hour to do a great work in our midst.
Kapendezwe Bwana kufanya kazi kuu katika saa hii.
Speak the word of God to every soul that is here this day.
Ukanenee neno lako Bwana kila nafsi aliye mahala hapa siku ya leo.
Pour thy Spirit, Lord, upon this service.
Ukamimine Roho wako juu ya ibada hii.
Anoint each one of us to serve you.
Na ukatie mafuta kila mmoja wetu aweze kukutumikia.
And open the ears to hear the word of God.
Ukayafungue masikio kulisikia neno la Mungu.
Lord,
Bwana,
this day, Lord, pray that you bless thy servants greatly.
siku ya leo Bwana, nakuuliza Bwana uwabariki watumishi wako kwa ukuu.
Everyone that you've given the strength to stand today before thy people.
Kila mmoja ambaye umempa nguvu ya kusimama mbele ya watu wako.
Take over that mind, that heart, and that soul.
Ukatawale nafsi hiyo, nia hiyo na mwili huo.
And all that shall hear the word may see and know the Lord is present in his temple.
Na wote ambao watalisikia neno lako waweze kujua na kuona ya kwamba hakika Bwana yuko hekaluni mwake.
Lord, you continue to fight for thy people.
Bwana, umeendelea kuwapigania watu wako.
Go forth to do great things even in the midst of your church, Lord.
Endelea Bwana kufanya mambo makuu katikati ya kanisa lako.
Through us, Lord, reach out to many souls.
Kupitia kwetu sisi ukafikie nafsi wengi.
Thank you for the prophets and the apostles.
Asante kwa manabii na mitume.
Bless them richly this Sabbath.
Wabariki kwa ukuu sabato hii.
Bring forth the word of God to this thy children,
Ukalilete neno la Mungu kwa hawa watoto wako, kwa taifa lako.
to thy nation. Lord, have your way in this hour, O God.
Bwana, ukapate njia yako katika saa hii.
Thank you for the truth that you have given us.
Asante kwa ukweli ambao umetupea.
Thank you for the word of God that is in our midst.
Asante kwa neno la Mungu lililoko kati yetu.
Let it shine, let it shine, let it shine, Lord.
Lizidi kuangaza, liangaze, liangaze Bwana.
Let it shine for everyone to see.
Liangaze kwa kila mmoja apate kuona.
Let it shine for the world to see, Lord.
Liangaze ulimwengu upate kuona.
Let it shine for the neighbors and all the people around us to see, Lord,
Liangaze ili majirani na watu wote wanaotuzingira wapate kuona, ili kwamba kazi zako kuu zikadhihirishwe.
that thy great works may be manifest. Thank you, Lord, this Sabbath day.
Ni asante Bwana katika siku hii ya Sabato.
I know you shall bless us richly, and we shall rejoice in the presence.
Najua utatubariki kwa ukuu, nasi tutafurahi uweponi mwako.
Thy will shall be done mightily, Lord.
Mapenzi yako yatatendeka kwa ukuu.
Thank you, Father, for all things.
Ni asante Bwana kwa vitu vyote.
Destroy the works of the devil.
Ukaziharibu kazi za shetani na ukashinde nguvu zote za giza,
Subdue all powers of darkness. All religious spirits, Lord, let them be defeated.
na roho zote za kidini Bwana zikashindwe,
And set your people, make your people free, Lord,
na ukawaweke watu wako wawe huru kupitia kwa neno la kweli.
by the word of truth. O King of glory, sanctify this congregation and move by the power of the Holy Ghost.
Ewe mfalme wa utukufu, ukatakase hili kusanyiko na ukaenende kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Fill our hearts with joy, our hearts with thanksgiving, our souls with the gladness, that we may rejoice in your holy presence.
Ukajaze roho zetu kwa furaha, mioyo yetu kwa shukrani, na nafsi zetu kwa kububujika, ili tuweze kufurahi uweponi mwako mtakatifu.
Thank you, Lord, for every blessing that you have given us.
Asante Bwana kwa baraka zako ulizotupa.
Thank you, Lord, for every soul that you have saved.
Asante Bwana kwa kila nafsi uliyookoa.
Let thy will be done, King of glory, continually within our hearts and our souls.
Mapenzi yako yakatendeke, mfalme wa utukufu, kuendelea zaidi katika mioyo yetu na nafsi zetu.
Even in this meeting, I trust you greatly
Hata kwa mkutano huu na kutumainia kwa ukuu, kwa baraka yako Bwana.
for your blessing, Lord. For in the name of Jesus Christ, I pray.
Kwa maana katika jina la Yesu Kristo naomba.
And everybody here say amen, amen.
Amen, amen.
Na kila mmoja hapa aseme amina, amina. Amina, amina.
Say a better amen, say a better amen.
Semeni amina, amina iliyo bora zaidi.
Amina, amina.
Je, hiyo ni bora? Is that better?
Je, hiyo ni bora?
Say amen, brethren.
Semeni amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you are still like this, you are not seeing anything yet.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa bado umejishika hivyo, hakuna kitu unafanya.
You need the Spirit of David to come upon you. Praise the Lord.
Unahitaji Roho wa Daudi aje juu yako.
A man that loved the Lord.
Amina. Mtu ambaye alimpenda Bwana.
Amen.
Amina.
And he lifted up the name of Jesus high above.
Naye akaliinua jina la Yesu juu zaidi.
Amen. He did not spare his own flesh.
Amina. Yeye hakuusaza mwili wake.
Like you love yours so much, you are keeping it cool there.
Kama vile ambavyo ninyi mnapenda miili yenu, mnaiweka tu itulie hapo.
Hallelujah. You need to use it for the glory of God.
Haleluya. Wafaa kutumia mwili wako kwa utukufu wa Mungu.
You need to use that voice to make sure you are making loud noises to God.
Wafaa kutumia sauti yako ukihakikisha kwamba unapiga kelele za shangwe kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Msifuni Bwana Yesu.
Church of God is not a cold place, it's a place full of fire. Praise God.
Kanisa la Mungu si mahala baridi, ni mahala ambapo pamejawa na moto.
Thank you, Lord. Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says, shout to the Lord with a loud voice.
Biblia inasema kwamba mpigieni Bwana kelele.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Kwa sauti kuu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
When you come to church, you must come with all the freedom there is.
Unapokuja kanisani, lazima uje na uhuru wote uliopo.
You don't need to look at thy neighbor.
Hauhitaji kumtazama jirani yako.
Bible says, run the race looking unto Jesus.
Biblia inasema kwamba piga mbio ukimtazama Yesu.
Praise ye the Lord.
Sifuni Bwana ninyi.
You don't come here and you want to be called in the presence of the King.
Hauwezi kuja hapa na unataka kukaa baridi baridi mbele ya uwepo wa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
John the Baptist preached and said,
Yohana Mbatizaji akahubiri akisema
I indeed baptize you with water,
ya kwamba hakika nawabatiza kwa maji,
but there is one coming after me.
lakini kuna mmoja ajaye nyuma yangu na jina lake ni Yesu,
His name is Jesus. He shall baptize you with the Holy Ghost.
naye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And with fire.
Na kwa moto.
Amen. When there is fire burning, you don't keep quiet.
Amina. Wakati kuna moto unawaka huwezi tulia.
Can I put some fire on your finger and see whether you'll keep quiet, however cool child you may be?
Naweza weka moto kwa kidole chako tuone ikiwa utanyamaza, hata kama wewe ni mtu ambaye umetulia mpole kiasi gani.
Huh? No. Fire does not tell those who are gentle and those who are loud.
Moto hauwezi tofautisha kati ya wale ambao ni wapole na wale ambao wanazungumza sana.
Amen. Everyone will shout.
Kila mmoja atapaza sauti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Holy Ghost came down from the days of the apostles.
Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka nyakati za mitume.
Amen.
Amina.
Bible says they were gathered in one place.
Biblia inasema kwamba walikuwa wamekusanyika mahala pamoja na kwamba walikuwa na ushirika mmoja.
And they were with one accord. Amen. And there was a mighty rushing wind that came down.
Amina. Na pia kulikuwa na upepo mkali uvumao ambao ulishuka chini.
And the word of God says they were all filled with the Holy Ghost.
Na neno la Mungu lasema ya kwamba wao wote walijazwa kwa Roho Mtakatifu
Praise God. And they began to speak with other tongues.
na wakaanza kunena kwa ndimi zingine.
Hallelujah. And they began to speak the wonderful works of God.
Haleluya. Na wakaanza kuzinena kazi za ajabu za Mungu.
Amen.
Amina.
A place of the Holy Ghost is not a silent place.
Mahala pa Roho Mtakatifu si mahala pamenyamaza.
Huh? Amen. It's not a place for the gentle people.
Amina. Sio mahala pa watu wapole.
Amen. It's a place of people who have been made free.
Amina. Ni mahala pa watu ambao wamewekwa huru.
Amen. They can run like cows.
Amina. Wanaweza kimbia kama ndama.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise his holy name.
Lisifuni jina lake takatifu.
Praise his holy name. Hallelujah. Thank you, Jesus. And you read in the book of Psalms chapter 66.
Ukisoma katika Zaburi mlango wa 66.
Amen. The word of God says, make a joyful noise unto the Lord, all you lands.
Amina. Biblia inasema kwamba pigeni kelele za shangwe kwa Bwana enyi nchi yote.
Amen.
Amina.
Make a joyful noise.
Pigeni Za shangwe, Enyi nchi yote.
all you lands. Praise God.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
Make a joyful noise.
Yasema kwamba pigeni kelele za shangwe,
That is why we have come here today.
na hiyo ni sababu ya sisi kuja hapa leo
With all the strength that is in us,
tukiwa na nguvu yote ndani yetu
with all the voice that we have that God has put in us.
na sauti yote ambayo Mungu ameiweka ndani yetu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Praise His holy name.
Lisifuni jina lake takatifu.
Are you there? Verse 1 says, "Make a joyful noise unto the Lord."
Mmefika hapo? Mstari wa kwanza wasema pigieni Bwana kelele za shangwe.
Make a joyful noise unto God, all you lands.
Zaburi ya 66 mstari wa kwanza wasema hivi, mpigie Mungu kelele za shangwe,
All you lands.
nchi yote, nchi yote.
All you lands. Amen.
Amina.
All you lands.
Nchi yote.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Sing forth the honor of his name, make his praise glorious.
Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We got to make the praise of the Lord glorious in his house.
Tunafaa kufanya sifa za Bwana zitukuke katika nyumba yake.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Say unto God, how terrible are you in your works? Through the greatness of your power shall your enemies submit themselves unto you.
Mstari wa tatu, mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini! Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
All the earth shall worship you and shall sing unto you. They shall sing to your name.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
All the earth shall sing to your name.
Nchi yote italiimbia jina lako.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu mwenye enzi.
This Bible is not talking about other people, but us.
Biblia hii haizungumzii watu wengine isipokuwa sisi.
Amen. We are the ones that will sing to God.
Amina.
We are the ones that will worship God.
Ni sisi twafaa kumwimbia Mungu, ni sisi tunafaa kumwabudu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Maybe it's only me and you.
Inawezekana kwamba ni sisi hapa mbele peke yetu.
Are you there?
Je, mpo?
They're not there.
Bado hata.
Oh, help me, Jesus.
Nisaidie wewe Yesu.
Hey, are you there?
Je, mpo?
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He rules by his power. 6. He turns the sea into dry land. They went through the flood on foot. There did we rejoice in him.
Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko mlikofurahia.
He rules by his power forever. His eyes behold the nations. Let not the rebellious exalt themselves.
Atawala kwa uwezo wake milele, macho yake yanaangalia mataifa, waasio wasijitukuze nafsi zao.
Oh, bless our God, you people, and make the voice of his praise to be heard.
Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti yake ya sifa zake.
Amen.
Tangazeni sauti ya sifa zake.
Amen.
Amina.
Oh, bless our God, you people, and make the voice of his praise to be heard.
Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I believe you have come to bless the Lord, you people.
Ninaamini kwamba ninyi watu mmekuja kumhimidi Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
I believe you have come
Naamini kwamba mmekuja
to bless the Lord, all you people.
kumbariki Bwana, enyi watu.
Can you sit down if you don't mind? Maybe when you sit, you'll say amen.
Mnaweza keti.
Wengine yawezekana mtakapoketi mtasema amina.
Some people don't have a lot of strength, even though they are less than 30 years.
Watu wengine hawana nguvu mingi japokuwa kwamba miaka yao ni chini ya 30.
You need Jesus to help you.
Unamhitaji Yesu akusaidie.
David was mature in age,
Daudi alikuwa amekomaa katika umri,
but he really was a man of war.
lakini yeye alikuwa mtu wa vita kweli.
I believe he never ate chips.
Naamini kwamba Daudi hakuwahi kula chips, viazi vile ambavyo vinachomwa na mafuta.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Some of you take chips all the time.
Wengine wenu yawezekana mnakula viazi hivyo vya chips kila siku ama kila mara.
So your bodies are weak. They're like chips.
Napata mwili unakuwa dhaifu kama hiyo chips tu.
You need to look for yams.
Faa kutafuta mihogo.
You need to look for millet.
Faa kutafuta mtama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Otherwise, you'll get old very quickly with your pizza.
La sivyo, mkiendelea kula hizo pizza zenu mtazeeka hivi karibuni.
You can't even stand for 30 minutes.
Hamwezi hata simama dakika 30.
But the children of Israel would stand for 12 hours.
Lakini wana wa Israeli wangesimama masaa 12 mchana mzima, mchana kutwa.
The whole day. As the minister read the book of the Lord.
Wakati ambapo mhuduma alikuwa akisoma kitabu cha sheria.
How strong were those people?
Hao watu walikuwa na nguvu kiasi gani?
Wewe unasimama dakika 20 unaanza kukaa hivi.
You can only stand for 20 minutes and then you start leaning forward, backward.
Amen. What is the difference between you and those people?
Tofauti yako wewe na wana wa Israeli ni gani?
Praise God.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
You can hardly have people in church concentrate for 3-4 hours these days.
Ni vigumu kuwapata watu kanisani ambao wanakuwa makini wakisikiliza kwa masaa 3 mpaka masaa 4.
That's why churches have designed services for 1 hour, 30 minutes.
Ina sababu makanisa yamepanga mpangilio wao kwamba ibada ni ya lisali moja na nusu.
And the preaching is only 15 to 20 minutes.
Na kwa mpangilio huo mahubiri ni dakika 15 ama 20 peke yake.
Only.
Peke yake.
You want a preaching of 15 minutes and one verse and enough strength to fight the devil the whole week until next Sunday.
Napata kwamba wanataka mahubiri ya dakika 15 ikizidi ni 20, ilhali wanatarajia kwamba watapata nguvu ya kupigana na shetani kutoka siku hiyo hadi Jumapili ijayo.
You need to be equipped, ready to be able to stand the test of times.
Wafaa kuvikwa uwe tayari uweze kustahimili nyakati, majaribio ya nyakati hizi.
Amen.
Amina.
You should be given enough strength to run you through the week.
Unafaa kupewa nguvu kamili ya kutosha ukimbie katika wiki nzima.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You need to eat of this spiritual meat.
Unafaa kula. Wafaa kula chakula hiki cha kiroho.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
So that you get the strength in you,
Ili upate nguvu ndani yako.
both of the body and of the spirit,
Upate nguvu ya kimwili na nguvu pia ya kiroho.
that you may be able even to withstand the wiles of the devil.
Ili pia uweze kustahimili ile mishale ya yule adui shetani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God because He loves us and is going to bless us today.
Nashukuru Mungu kwa sababu anatupenda sisi na atatubariki leo.
He will give us the strength that we need.
Yeye atatupa nguvu tunayohitaji.
He will give us the power to overcome all things.
Atatupa uwezo wa kushinda mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
He's seen us through the many years.
Yeye ametuwezesha katika miaka hii yote.
And He's not about to stop.
Na kamwe hayuko karibu kukoma.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
This is the God that can be trusted.
Huyu ni Mungu ambaye anaweza tumainiwa.
That is why when you come to His presence,
Hiyo ndio sababu unapokuja uweponi mwake
you should give yourself also an opportunity to serve Him and to bless Him like the Bible is saying here.
unafaa kujitoa na kupeana nafasi ya kumtumikia na kumwabudu jinsi ambavyo Biblia imetuambia hapa.
Amen. And to make the voice of His praise to be heard.
Amina. Na ufanye sauti ya sifa zake isikike.
Somebody praise the Lord Jesus.
Mtu amsifu Bwana Yesu.
Hallelujah. We have come So that we can lift up our voices to the Lord.
Haleluya. Tumekuja ili tuweze kuziinua sauti zetu kwa Bwana.
Even before He can bless us, we should be ready to bless Him first.
Hata kabla hajatubariki tunafaa kuwa tayari kumuhimidi.
Amen. Got to bless the Lord our God even in the praises.
Amina. Nafaa kumuhimidi Bwana Mungu wako hata katika sifa.
Amen. We're going to sing for this honor.
Amina. Wafaa kuimba heshima yake.
Amen. We got to make a joyful noise.
Amina. Wafaa kupiga kelele za shangwe.
Amen. Because the kingdom of God is not eat meat, meat and drink.
Amina. Kwa sababu ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kingdom of God is not about eating and drinking.
Ufalme wa Mungu hauhusu kula na kunywa.
Hallelujah. It has nothing to do with your food.
Haleluya. Ufalme wa Mungu hauhusiani na chakula chako.
That's why you don't need to put the name of the Lord on your ugali.
Ile sababu hauhitaji kuliweka jina la Bwana kwenye chakula chako.
That ugali doesn't need Jesus.
Ugali huo kwa mfano hauhitaji Yesu.
That soup does not need the blessing of God.
Supu hiyo haihitaji baraka ya Mungu.
It is you that requires to be blessed.
Ni wewe ambaye unahitaji kubarikiwa.
It is you that requires the prayer, not food.
Ni wewe ambaye unahitaji maombi, sio chakula.
People are praying for wrong things and they don't pray for themselves.
Watu wanaombea vitu ambavyo havifai ilhali hawajiombei wenyewe.
People are praying for the buildings.
Watu wanaombea majengo,
People are praying for the vehicles.
watu wanaombea magari,
People are anointing the blood of Jesus on anything that they can see.
watu wanapaka na kuweka damu ya Yesu kwa kila kitu ambacho wanaona.
Huh? When a believer buys a new car, he drives the car to the pastor to anoint the car.
Muumini anaponunua gari mpya, anaendesha gari hilo kwa mchungaji ili aweze kulipaka mafuta.
Of course, at a small fee or a big fee, depending on the level of your pastor.
Na bila shaka mchungaji huyo atakudai pesa kiasi, pengine mingi ama kidogo, kulingana na kiwango cha yule mchungaji.
Amen. That car has been used for the last 2 or 3 years
Gari hilo inawezekana kwamba lilikuwa limetumika miaka 2 ama hata 3 likiwa kule Japan.
while in Japan, and the devil did not get hold of it there.
Na shetani hakulishika, hakulipata gari hilo.
Now you think the devil in Africa has power over vehicles?
Sasa wewe unafikiria kwamba shetani huko Afrika ana nguvu juu ya magari,
That now vehicles need the blood of Jesus?
na eti kwamba sasa magari yanahitaji damu ya Yesu,
That did not require it when it was manufactured in Japan and used on Japanese roads.
ilhali haikuhitaji damu ya Yesu ilipotengenezwa na kutumika kwa magari, kwa mabarabara kule Japan.
That is misuse of the word of God.
Hivyo ama huko ni kutumia neno la Mungu vibaya.
That is misuse of the blood of Jesus if you had any.
Huko ni kutumia damu ya Yesu vibaya ikiwa ulikuwa na damu hiyo.
But I know you don't have the blood of Jesus.
Lakini najua kwamba hata hamna damu ya Yesu.
Those are just words of man
Hayo ni maneno tu ya watu.
and opportunities to get money,
Na hiyo pia ni nafasi wamejitengenezea ya kupata pesa.
to dedicate houses and buildings and cars
Kwamba wanatia wakfu nyumba, magari, na ni kwa gharama unalipia.
at a small fee. That is unacceptable in the eyes of God.
Hiyo haikubaliki machoni pa Mungu.
And it is blasphemous to misuse the blood of Jesus.
Na hiyo ni makufuru kulitumia jina ama damu ya Yesu.
If your pastor has been praying for vehicles and buildings,
Ikiwa mchungaji wako amekuwa akiombea majengo na magari, mhubiri huyo hajatumwa na Mungu.
that preacher is not son of God. He is a liar and doesn't know the work he should be doing.
Yeye ni muongo ilhali hajui kazi inayompasa kufanya.
Jesus did not die for metals.
Yesu hakufia chuma.
Jesus did not die for iron sheets to get the blood.
Yesu hakukufia mabati iweze kupata damu yake.
Jesus did not die for stones to get the blood.
Yesu hakufa ili mawe iweze kupata damu yake.
Even when a sinner builds a big story building, he calls the preacher and he's not saved himself.
Hata mtenda dhambi akijenga jengo la ghorofa anamuita mchungaji ilhali mwenyewe hajaokoka.
When he buys a bus for the PSV,
Anaponunua basi la abiria, amina,
amen, he calls the pastor or the priest.
anamuita mchungaji ama yule kasisi,
Yet he himself does not even see that he needs God.
ilhali yeye mwenyewe hajitazami kwamba anamhitaji Mungu.
Amen.
Amina.
People think vehicles and utensils and buildings need more God than themselves.
Watu dhania kwamba magari, majengo na hata vyombo zinahitaji Mungu zaidi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, Jesus died for man.
Wacha niwaambie hivi, Yesu aliwafia wanadamu.
He died for us that we should be saved.
Alitufia sisi ili tuweze kuokolewa.
Not for anything that is called matter.
Kukufia kitu kingine chochote kile.
Amen. And if preachers can be so foolish, ignorant,
Amina. Na ikiwa wachungaji wanaweza kuwa wapumbavu, wasio na maarifa
as to apply prayers on wrong things, then will they really take you to heaven? I doubt.
kiasi cha kutumia maombi kwa vitu ambavyo havifai, unadhania kweli watakupeleka mbinguni? Nashuku sana.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah. The time has come to see the right things.
Haleluya. Wakati umefika wa kuona vitu ambavyo vinafaa,
To put your eyes on Jesus.
kuyaweka macho yako kwa Yesu.
Hallelujah. The author and the finisher of your faith.
Haleluya, ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Sifuni jina la Yesu Kristo.
We have come to this house with joy today,
Tumekuja nyumba hii tukiwa na furaha siku ya leo,
that we may rejoice in the presence of God.
ili tukafurahi katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. That we may exercise ourselves.
Haleluya, ili tuweze kutumika wenyewe.
Amen.
Amina,
In offering ourselves to God.
kwa kujitoa kama dhabihu kwa Mungu.
Amen. To ensure we bless the name of the King.
Amina, na kuhakikisha kwamba tunalihimidi jina la mfalme.
Somebody praise the Lord Jesus.
Mtu amsifu Bwana Yesu.
Hallelujah to the King of Glory.
Haleluya kwa mfalme wa utukufu.
We have not come to look at anyone here.
Hatujakuja kumtazama yeyote yule hapa,
We have not come to entertain anyone here.
hatujakuja kumtumbuiza yeyote yule hapa, hatujakuja kuchukua nafasi tu,
We have not come to take space here. But we brought ourselves before the King of Glory.
lakini tumejileta mbele ya mfalme wa utukufu.
Amen.
Amina,
Presenting our souls before Him. Presenting our souls before Him.
tukiziwakilisha nafsi zetu mbele zake.
Hallelujah. That we may bless His name.
Haleluya, ili tuweze kulihimidi jina lake.
And thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
You must ensure you do that when you come to this place.
Unafaa kuhakikisha unafanya hilo ukija mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya,
Pouring your soul to Jesus.
ukimimina nafsi yako kwa Yesu.
Amen.
Amina,
Ensuring you feel Him.
ukihakikisha kwamba unamhisi
Ensuring that He feels you.
na ukihakikisha kwamba yeye pia anakuhisi, anakusikia.
Amen. In the days of Jesus, a certain woman who had had the issue of blood for 12 years.
Katika siku za Yesu, mwanamke fulani ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
Amen.
Amina, amina, alimwendea Yesu na akajiambia
Amen. Went to Jesus. He told herself, in the midst of this multitudes, I have a shameful disease.
kwamba katikati ya mkutano huu niko na ugonjwa ambao ni wa aibu.
Amen.
Amina,
I'm losing blood every time.
mimi natokwa na damu kila wakati,
I can easily be despised.
naweza dharauliwa kwa urahisi, sitaenda na kutangaza ugonjwa wangu,
I will not go and announce my sickness. But I know if I touch the hem of the cloth of Jesus,
lakini najua kwamba nikigusa vazi la Yesu, upinde wa vazi la Yesu, najua ya kwamba nitaponywa.
amen, I know I shall be made whole. She had faith in Jesus.
Yeye alikuwa na imani na Yesu, yeye alikuwa na imani katika uwepo wa Mungu.
She had faith in the presence of God. Hallelujah.
Haleluya.
She did not even need Jesus to pray for her.
Hakuhitaji hata Yesu amwombee,
She did not need a preacher to pray for her.
hakuhitaji mhubiri amwombee.
She just had faith that if I touch the cloth of the preacher, Jesus,
Alikuwa na imani tu kwamba nikiguza upinde wa vazi la Yesu, haleluya, nitafanyika mzima.
hallelujah, I shall be whole. And she pressed on through the multitude.
Na yeye akang'ang'ana katika ile mkutano.
Amen.
Amina,
Until she found Jesus there.
hadi alipofikia pale Yesu alipokuwa,
And then she touched his garment.
na akagusa upinde wa vazi la Yesu,
And Jesus felt something has happened here.
na Yesu akahisi kwamba kuna kitu kimefanyika hapa.
Amen.
Amina.
And Jesus asked, who touched me?
Na Yesu akauliza, ni nani ambaye ameniguza?
And Peter said, hey, come on, Lord. You see, we are so many people here. Everybody is touching you.
Na Petro akamwambia, Bwana, tazama kuna watu, mkutano ni mkubwa, kila mtu anakuguza.
There is a whole multitude here.
Makutano ni wengi sana hapa.
Amen.
Amina.
Jesus didn't have some security people like the president
Yesu hakuwa na watu walinzi kama vile rais
and the so-called prophets of this age.
na wale ambao wanajiita kwamba ni manabii katika nyakati hizi.
People reached to him and touched him.
Watu wangeweza kumfikia Yesu na kumguza.
These days you hardly reach the bishops and the prophets of this world
Siku hizi ni vigumu, haiwezekani kumfikia askofu ama nabii
because of the security detail.
kwa sababu ya ulinzi mkali alionao.
Jesus didn't have such.
Yesu hakuwa na vitu kama hizo,
But he said, I have a whole host of heaven surrounding me.
lakini akasema kwamba niko na jeshi nzima la mbinguni ambalo linazingira.
If I should tell them to come And help me, they will quickly come.
Ikiwa nitawaambia waje wanisaidie kwa haraka, watakuja na kunisaidia.
Amen.
Amina.
But the woman reached to the Lord.
Lakini yule mwanamke akamfikia Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. And touched his garment.
Na akaguza upinde wa vazi lake,
And the power of God came through her.
na nguvu ya Mungu ikamjia.
Amen. It went to her body.
Amina. Ikaingia katika mwili wake.
Hallelujah. And it healed her.
Haleluya.
Praise God.
Na ikamponya. Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lisifuni jina la Yesu.
How many people still believe they can walk to church and be healed?
Watu wangapi wanaamini bado kwamba wanaweza kuja kanisani na waponywe?
There are few people these days that still believe like that.
Ni watu wachache sana ambao bado wanaamini hivyo.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But this woman believed.
Lakini huyu mwanamke aliamini.
Amen. And when she touched Jesus, power of God moved from the Lord to her.
Amina. Na alipomguza Yesu, nguvu ya Bwana ikatoka kwa Bwana ikamjia.
Hallelujah. And she got healed.
Haleluya. Naye akaponywa.
And Jesus said, "Who touched me?"
Na Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen. And while the apostles were trying to tell the Lord, nobody, she said, "It's me, Lord."
Amina. Na wakati mitume walikuwa wajaribu kumwambia Bwana hakuna, yule mwanamke akakiri na kusema kwamba ni mimi Bwana.
Hallelujah. Jesus said, "I felt virtue come out of me."
Yesu akasema kwamba nilihisi nguvu zimenitoka.
Power. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The preacher will feel when the power of God is moving.
Mhubiri anahisi wakati nguvu za Mungu zinatembea.
The preacher will feel when the word of God is moving to your soul.
Mhubiri anahisi wakati neno la Mungu linaingia katika nafsi yako.
Even when it is not coming also, you can feel it.
Na pia wakati haikuingii anasikia tena.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
But this woman found Jesus that day.
Lakini huyu mwanamke alimpata Yesu siku hiyo
And she got healed from her 12 years of disease.
na akaponywa ugonjwa wake uliochukua miaka 12.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
And she rejoiced that he attended that meeting.
Naye akafurahi kwamba alihudhuria mkutano huo.
Every time you attend a meeting,
Kila wakati unapohudhuria mkutano,
you got to make sure that Jesus can know you are present.
unafaa kuhakikisha ya kwamba Yesu ametambua uwepo wako.
And you can also know that you are the presence of the Lord.
Na wewe pia unafaa kutambua kwamba uko katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The power of God should move.
Haleluya. Nguvu ya Mungu inafaa kuenenda.
Praise the Lord. And you should feel it that it has come to you.
Na unafaa kuhisi kwamba imekujia wewe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah. You need to feel the love of God when you come to his presence.
Unafaa kuhisi upendo wa Mungu unapokuja uweponi mwake.
This is not a dead church. This is not a dead church.
Hili si kanisa ambalo limekufa.
God is not the God of the dead.
Mungu si Mungu wa wafu.
He's the God of the living.
Mungu ni Mungu walio hai.
Amen. Thank you, Jesus.
Amina. Asante Yesu.
And you cannot worship God when you are dead.
Na huwezi muabudu Mungu kama umekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Bwana.
God is seeking for true worshipers
Mungu anawatafuta waabudio wa kweli
who must worship him in spirit and in truth.
ambao lazima wamwabudu katika roho na katika kweli.
Every worship that is acceptable to God
Kila ibada ambayo inakubalika kwa Mungu
must be that which is done in the spirit and in truth.
lazima iwe ambayo inafanyika katika roho na katika kweli.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He said he's seeking for true worshipers.
Akasema kwamba anawatafuta waabudio wa kweli.
Praise God. Who will worship him in spirit and in truth.
Amen. Ambao watamwabudu katika roho na katika kweli.
And I believe we are those people.
Na naamini kwamba sisi ni watu hao.
Amen, amen.
Amina, amina.
I believe we are those people.
Nami naamini sisi ni watu hao.
Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, bless the Lord. Oh, bless our God, you people, and make the voice of his praise to be heard in verse 8.
Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake.
Which holds our soul in life and suffers not our feet to be moved.
Aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He holds our soul in life.
Yeye anaiweka nafsi yetu katika uhai.
That's the Lord.
Huyo ndiye Bwana.
You, Lord.
Asante Bwana.
We are reading Psalm 66 verse 9. He holds, which holds our soul in life and suffers not our feet to be moved.
Tunasoma katika Zaburi, Zaburi 66 mstari wa 9. Mstari wa 9. Aliyeweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe.
Amen. He cannot let us go.
Amina. Hawezi tuachilia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He keeping our feet firm in his rock.
Yeye anaiweka miguu yetu iwe imara katika mwamba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
That's the God we bless this morning.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuhimidi asubuhi ya leo.
He holds our soul in life.
Anaiweka nafsi yetu katika uhai.
We are not dead people, we are alive in the presence of God.
Sisi si watu waliokufa, sisi tuko hai katika uwepo wa Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I'm alive this morning in the presence of the Lord.
Mimi niko hai asubuhi ya leo katika uwepo wa Bwana. Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He's going to breathe on you too.
Yeye atawatia pumzi nanyi pia.
Say amen. Somebody say amen.
Amina, amina.
Mtu aseme amina, amina.
Hallelujah.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to live.
Unapaswa kuishi.
Jesus said, I have come that you may have life.
Yesu akasema kwamba nimekuja ili mpate uzima.
Mpate nini? Uzima.
Uzima.
Hallelujah. And that you may have it abundantly.
Haleluya. Na kwamba uzima huo uwe teletele kwa utele.
Glory, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
For you, O God, has proved us, verse 10, you have tried us as silver is tried.
Kwa maana umetupima, ee Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha.
Amen.
Amina.
You bring us into the net, you laid affliction upon our loins.
Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea.
You caused man to ride over our heads, went through fire and through water, but you brought us out into a wealthy place.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Amen.
Amina.
I will therefore go into your house with burnt offerings. I'll pay you my vows,
Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri, nitaondoa kwako nadhiri zangu
which my lips have uttered in your mouth, and my mouth has spoken when I was in trouble.
ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni.
Amen. He said, I will go into your house.
Amina. Akasema nitaingia nyumbani mwako.
Amen.
Amina.
And I will bring burnt offerings.
Nami nitaileta kafara.
David did not want to go to the house of God without offerings.
Daudi hakutaka kuingia nyumba ya Mungu bila sadaka,
Because he said, you've done great things to us. You've tried us. You've taken us through the fire and waters, but you brought us out.
kwa sababu alimwambia Bwana, umetupitisha katika maji mengi, umewaweka watu juu ya vichwa vyetu, ukatupitisha kwa moto na ukatuongoza.
Your life is not an easy life. You go through fire, you go through sickness sometimes, you go through difficult times, but the thing is, God will bring you out of them all. Praise God.
Maisha yako si maisha rahisi ama yaliyonyooka. Wakati mwingine unapitia kwenye magonjwa, wakati mwingine unapitia kwenye moto, lakini siku zote Mungu anakusaidia na anakuongoza.
Rejection by men. Praise the Lord.
Watu wanaweza wakakukataa.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But the Lord will bring you out of them all.
Lakini Bwana anakutoa ndani ya hayo yote.
Sometimes you get into trouble and you begin to pray God and give promises.
Wakati mwingine unaweza ingia taabuni alafu unaanza kumuomba Mungu ukipeana ahadi.
Oh God, help me from this one. I'm going to play the keyboard more than before.
Ewe Mungu, nisaidie kutoka kwa hii. Nitakicheza kinanda zaidi ya vile ambavyo nimecheza.
Oh, I'm going to serve you in the church, Lord.
Bwana, nitakutumikia zaidi, niponye Bwana wangu.
Heal me, my Father. Oh, bless me with a job, Lord. I'm going to buy a new keyboard in the church.
Ewe Bwana, unibariki na kazi, nitakinunua kinanda kanisani.
Oh, I'm going to use my money to serve you, Jesus.
Mimi nitatumia pesa zangu kutumikia wewe Yesu.
Give me another new job, a great one, better one.
Nipatie kazi ingine bora zaidi kuu.
David gave promises too. He made vows to God.
Daudi alitoa ahadi pia, akapeana ahadi kwa Bwana.
Oh, if you subdue these enemies before me,
Ewe Mungu, ukiwashinda hawa maadui mbele zangu,
if you give me power to overcome these Amalekites,
Bwana ukinipa nguvu ya kushinda hawa Waamaleki,
oh, I'm going to sing to you in the midst of that congregation.
nitakuimbia katikati ya kusanyiko lako.
And David was True to his word. He kept his word.
Na Daudi alihakikisha kwamba amelitunza neno lake.
Amen. He was longing for the time to go and fulfill his vow.
Yeye alikuwa anangojea kwa shauku sana wakati wa kutimiza ahadi zake,
Hallelujah. And he said, I will go into your house.
na akamwambia Bwana, nitaenda katika nyumba yako.
Praise God. He told himself, when is this day coming? When is the Sabbath coming?
Na alikuwa akijiuliza itafika lini, siku ya Sabato itafika lini, ili niende na nikaimbe katika uwepo wa Bwana katika kusanyiko la ushirika.
That I may go and sing in the presence of God, in the midst of the congregation. Amen. That I may offer to God burnt offerings.
Amina. Ili niweze kumtolea Mungu kafara.
Amen.
Amina.
Hallelujah. You should be desiring for this day.
Haleluya. Unafaa kuwa unaitamani siku hii.
You should be longing for a day like this.
Unafaa kuwa unatamani siku kama hii.
And when you are ready and prepared for such a day, you will come very early.
Na wakati umengojea na uko tayari, utakuja mapema sana, kwa sababu ndani unasikia kwamba unawaka, kwamba unasikia umechelewa, nataka kufikia ibada,
Because you are burning within. Hey, I'm getting late. I don't want to miss the service. I don't want to miss anything. Praise God.
sitaki nikose chochote.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I will go into a house with an offering. I will pay you my vows.
Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu,
I will offer unto you burnt offerings.
nitakutolea sadaka za kuteketeza.
Amen.
Amina.
In those days, people used to take bullocks and lambs.
Siku zile watu wangepeleka ndama, wangepeleka pia kondoo.
These days, you cannot afford that. You don't have a lamb. Some of you even don't have even a lamb.
Siku hizi watu hawawezi kutoa kwa sababu hawana.
People are poor these days. What's wrong?
Watu ni maskini siku hizi.
What is wrong?
Ni kipi kibaya?
Your father Abraham was very rich.
Baba yenu Abrahamu alikuwa tajiri.
Your father Job was very rich.
Baba yenu pia Ayubu alikuwa tajiri sana.
What happened in between?
Ni nini kilifanyika hapa katikati?
Hello?
Amen.
Hey, come on, tell me, what happened?
Nini kilifanyika hapa katikati?
Who cursed our fathers and our grandfathers?
Ni nani ambaye aliwalaani babu zetu na baba zetu?
I think they began to break the commandments of the Lord
Naamini kwamba walianza kuzivunja amri za Mungu na wakamfanyia Mungu dhambi ovyo ovyo,
and sin against God haphazardly. And of course, giving birth recklessly.
na pia kuzaa ovyo ovyo pia,
So that you people are there without parents or fathers to take care of.
kiasi kwamba kuna watoto ambao wako bila kina baba ambao wanafaa kuwachunga.
If you look at Sarah in the Bible,
Ukimtazama Sara katika Biblia,
Sarah was crying that who is going to be the heir of these things?
Sara alikuwa akilia akisema, ni nani atakuwa mrithi wa vitu hivi?
Huh? These days you give birth to heirs and there's nothing to inherit.
Siku hizi unazaa warithi lakini hakuna kitu cha kurithi.
Those times they didn't have a son, so they were saying, who is going to inherit these things?
Wakati huo hawakuwa na mtoto, hawakurithi, ndio wakamlilia Mungu na kumwambia tupe mrithi, tupe mrithi.
Oh God, give us an heir. Lakini siku hizi wewe unazaa na hauna kitu.
But nowadays you just give birth yet you have nothing to leave as an inheritance.
Praise the Lord. Sijui labda tu tunazaa kwa imani, sijui.
It's possible that people are just giving birth by faith.
Na eh? Ama anakuja na sahani. Watoto wanakuja na sahani, si ndio? Wewe ulikuja na sahani? Ama ni njaro tu za kutuenjoy hapo. Unapata mtoto wa shule anazaa.
You find a school going girl giving birth.
Why? What for? What for?
Why? Ni ya nini hiyo?
It's not like you've never seen a child, you want to see yours.
Si eti kwamba huyo mtoto mwenye anazaa hajaiona mtoto ati ndiye azae wake.
Huh? Or it's something you need to play with. It's a serious business. A child is a serious business.
Kupata mtoto ni kazi, ni majukumu ambayo ni makubwa sana.
Mtoto sio kupata.
O mtoto mwenyewe ni jukumu kubwa, ni jukumu kubwa.
It's a serious. Kuzaa ni rahisi. That's why anybody, even mad people and women, they just give birth.
Kuzaa, it's easy to give birth.
And praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Why are you silent? Were you planning to give birth? Yeah. Why are you silent like this? You don't like what I'm saying. Praise the Lord.
Hampendi kile ambacho nasema, sio?
Hallelujah. No problem.
Amina.
You can go ahead and give birth. That's your problem. It's not mine.
Hamna shida, mnaweza pata watoto wengi vile mnahitaji, ni wenu.
Sijasema wengi. Mbona unabadilisha?
Sorry.
Eh?
Why are you looking at me like this as if you are planning to give birth? No problem. Go ahead and give birth. It's your problem.
Mbona mnaniangalia hivyo kana kwamba mlikuwa mnapanga kuzaa? Ni sawa, hakuna shida, mwende mbele na mzae.
I'll be happy to preach to many people. No problem.
Nitafurahia hata kuwahubiria watu wengi,
But just remember, after church, everybody goes to his house.
lakini kumbuka kwamba baada ya ibada kila mtu anaenda kwake,
And you have to make sure there's something to eat there.
na lazima uhakikishe kwamba kuna chakula nyumbani.
Amen. So why don't you wait and prepare yourself?
Amina. Basi mbona usingoje, ujitayarishe,
Make sure you have some resources for yourself and even the one that shall be born.
hakikisha kwamba una rasilimali ama mali yako wewe mwenyewe na yule ambaye atazaliwa,
And make sure you are pleasing God so that He doesn't curse you.
na hakikisha pia kwamba unampendeza Mungu ndio asikulaani,
Because the Bible says God can give blessings and also He can give curses. It's written in the scriptures.
kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anaweza peana baraka na pia anapeana laana.
Somebody praise God.
Imeandikwa katika maandiko.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the King.
Sifuni jina la mfalme,
Praise the name of Jesus.
lisifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
I was telling you, David took lambs and fatlings, bullocks to offer to God.
Nilikuwa nawaambia Daudi alichukua ndume, fahali na pia wanakondoo kumtolea Bwana sadaka.
Hallelujah.
Haleluya!
But you don't have lambs.
Lakini nyinyi hamna wanakondoo.
Thank God for Jesus,
Mshukuruni Mungu kwa ajili ya Yesu
who was the last lamb of sacrifice.
ambaye alikuwa mwanakondoo wa mwisho wa kutolewa dhabihu.
Amen. The only sacrifice left now
Amina. Sadaka ambayo imebakia sasa
is what is written in the book of Romans 12.
ni ile ambayo imeandikwa katika Warumi mlango wa 12.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Romans chapter 12, verse 1,
Ukisoma katika Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza,
what does the word of God say?
neno la Mungu lasemaje?
It says, I beseech you, brethren, therefore, I beseech you, therefore, brethren,
Nasema basi ndugu zangu nawasihi
by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice,
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu,
holy, acceptable unto God,
ya kumpendeza Mungu,
which is your reasonable service.
ndiyo ibada yenu ya maana.
You see?
Unaona?
Hallelujah.
Haleluya.
Now you have your body
Sasa una mwili wako
as a living sacrifice,
ikiwa dhabihu iliyo hai
which you offer unto God.
ambayo unamtolea Mungu.
It's a sacrifice to bring your body here.
Ni dhabihu kuuleta mwili wako hapa.
Otherwise, your employer would have taken it somewhere, or your mother, or your relatives,
La sivyo, mwajiri wako angeupeleka kwingine, watu wa jamii, mama yako,
or your crazy head.
ama kichwa chako ambacho
Yes.
hakina kiasi.
You see, when the head is abnormal, it drives the body to other things. Hata inaweza kuambia tutembee mpaka Sagana, na utatembea.
Wakati kichwa kina wazimu, kinaweza kupeleka mahali popote, kinaweza kuambia kwamba tutembee hadi kule Sagana, utapata umetembea ukafika huko.
Praise the Lord. Devils have power.
Mashetani wana nguvu
And they would carry people around. Hata kulikuwa na mwingine alikuwa anatembea kuanzia Bungoma hadi Naivasha.
na wanaweza wabeba watu.
Naivasha.
There was one who was possessed and he would walk from Bungoma to Naivasha.
Days and days. All mad people are always along the road walking. Where are they going to? Mad.
Oh, wenda wazimu wote unaona tu kando ya barabara kila wakati wanatembea, wanaenda wapi?
Amen.
Amina.
There's a driving force.
Kuna nguvu ambayo inawaendesha.
That's why Paul is saying, I beseech you, brethren.
Ndio sababu Paulo anasema kwamba nawasihi ndugu zangu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I beseech you, therefore, brethren,
Nawasihi basi ndugu zangu kwa huruma za Mungu
by the mercies of God, that you offer your bodies as a living sacrifice.
ya kwamba muitoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
Amen.
Amina.
Bring your bodies to the Lord.
Ilete miili yenu kwa Bwana.
He said, don't you know that your body is the temple of God?
Akauliza, je, haujui kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu?
Amen. Amen.
Amina.
This body that you have, it is the temple of God.
Mwili huu ambao uko nao ni hekalu la Mungu.
It is supposed to be used by God
Unafaa kutumiwa na Mungu
as a sacrifice that you offer to Him as you serve Him in washing the church,
kama dhabihu ambaye unamtolea unapomtumikia katika kuliosha kanisa,
as you serve Him in praying and playing the keyboard, as you serve Him in singing, but you should offer it as a living sacrifice.
unapomtumikia ukicheza kinanda, unapomtumikia unapoimba, lakini unafaa kuitoa ikiwa dhabihu iliyo hai,
Praise the Lord. Amen. Holy. Holy.
takatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
You don't bring an unholy temple to God.
Hauwezi leta hekalu ambayo ni si takatifu kwa Bwana.
That's why every day as you live, you keep this body holy.
Ndio sababu kila siku unapoishi unafaa kuweka hekalu hili iwe takatifu.
You don't defile it
Hauitii unajisi.
with unhealthy thoughts and works, with sin.
Uiwe utii najisi kwa mawazo machafu, kwa dhambi, haumpei shetani ama watu wa shetani.
You don't give it to the devil or devil's people.
Haumpei shetani ama watu wake shetani.
Amen. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
We should jealously guard the temple of God.
Unafaa kulichunga hekalu la Mungu kwa wivu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Amen.
Amina.
Holy, acceptable unto God.
Takatifu inayokubalika na kumpendeza Mungu.
Amen.
Amina.
This is the sacrifice.
Hii ndiyo ibada.
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
That you offer to God the voice, amen, the strength, amen, is unto God.
ya kwamba unamtolea Bwana sauti, nguvu. Amina. Kwake Bwana
It's a reasonable, reasonable service.
ni ibada inayokubalika.
That is why we gather together like this.
Ndio sababu tunakusanyika hivi.
Paul said, do not forget to gather together as do others.
Paulo akasema kwamba msisahau kukusanyika pamoja jinsi wengine wanavyosahau.
Many gather all the time.
Wengi hukusanyika mara nyingi, lakini kufanya nini?
But to do what? They also use this temple of God wrongly.
Wanatumia hekalu hili la Mungu pia, lakini kwa ubaya.
Amen?
Amina.
They do rallies, they do play games, they do.
Kwa mabaya wanaenda kwa rali, wanaenda kufanya michezo.
So it's important when you use it for God, like when you come to the service like this.
Basi ni ya maana sana unapoitumia hekalu hii kwa Mungu, unapokuja katika ibada kama leo.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't need a lamb no more. You don't need a fatling.
Hauhitaji mwanakondoo tena, hauhitaji fahali.
This is the body that you should bring to God.
Huu ndio mwili ambao unafaa kumtolea Bwana,
Let it serve God without reservation.
na imtumikie Mungu bila kupimia.
I see people sometimes singing like this.
Naona watu wakati mwingine wanaimba hivi,
Praise the Lord.
sifuni Bwana.
This is a joke.
Huu ni mchezo,
Fingers are touching like this.
vidole tu vinaguzana hivi,
And you think you're serving God.
alafu mtu anafikiria hapo amemtumikia Mungu.
And when you are told to clap for the president or the governor,
Unapoambiwa sasa makofi kwa gavana ama rais,
and you are smiling with a lot of joy.
na hapo unapata kwamba umetabasamu na umejaa furaha,
When you come to sing to God, you are very sad.
alafu kuja kumwimbia Mungu, wewe uko na huzuni.
Shame on you.
Aibu kwako.
Praise God.
Sifuni Bwana.
When you are told to shout amen,
Ukiambia upaze sauti amina, uko hapo amina.
when you are told to say UDA
Ukiambia useme UDA ama ODM,
or ODM, you are almost dying, even eyes almost gorgeous out.
wewe uko hapo unatoa sauti karibu macho inatoka nje.
Amen.
Amina.
Why do you not love God, you people? Why do you hate serving God?
Inakuwaje kwamba nyinyi watu hampendi kumtumikia Mungu? Mbona mnachukia kumtumikia Mungu?
Don't you think we should please God?
Je, hamdhani kwamba tunafaa kumpendeza Mungu?
God is saying, and that's why Paul was saying, I beseech you, brethren. He had seen people are very much unwilling to use this temple for God.
Paulo alikuwa anasema hapo kwa sababu alikuwa anaona watu hawataki kutumikia hii hekalu, ndio kwa sababu akasema nawasihi ndugu zangu.
Imagine, I beseech you by the mercies of God.
Tafakari hii ya kwamba nawasihi kwa rehema za Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You use this body for your things very well.
Unatumia huo mwili kwa vitu vyako vizuri sana.
Some even use it to do nothing.
Wengine hata wanautumikia kufanya.
I also do sometimes. When you go to the gym, you know you are doing nothing. But you are spending energy and you are sweating.
Unapoenda kule kufanya mazoezi, hakuna kitu ambacho unafanya tuseme, lakini uko hapo na
And you are dedicated for almost 1 hour.
umejitolea hapo, unatokwa na jasho lisali moja.
If you come sometimes to my room, I'm doing those gymnastics alone.
Ya chumba changu unapata nafanya hiyo mazoezi.
Amen. Because somebody told us you sit too much in the office, you need to move your body.
Kwa sababu kuna mtu alisema kwamba watu wa ofisi wanakaa sana, hivyo wanafaa kufanya mazoezi, wameketi mchana mzima.
You sit the whole day. Amen.
Amina.
So when you come to church, exercise the body also.
Basi ukija kanisani, fanyia huu mwili wako mazoezi pia.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So you see, people do not put their effort in the service of God.
Watu basi hawaweki nguvu yao katika ibada ya Mungu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
I will offer unto thee, O God, burnt offerings and lambs and fatlings. David said.
Nitakutolea Bwana sadaka za kafara na kuchomwa kuteketezwa, ewe Bwana. Daudi akasema,
But now you have this temple of God as a living sacrifice to offer to the Lord.
lakini wewe una hekalu hili ambalo ni hekalu la Mungu uweze kumtolea.
Amen.
Amina.
And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
If you walk into the church of God, you really should find lively people there.
Unapoingia kanisa la Mungu unafaa kupata watu wachangamfu mle ndani,
People without reservations in the service to God.
watu ambao hawamtumikii Mungu wakipima.
Amen.
Amina.
They give their whole, the whole of their mind, the whole of their heart,
Wanajitoa miili yao, mioyo yao yote, nafsi zao zote
whole of their soul, and the whole of their strength.
na nguvu zao zote.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Even the whole of their heart.
Hata mioyo yao yote.
You don't sing like you are just passing time. No.
Haufai kuimba kana kwamba uko hapo tu upoteze upitishe masaa.
I don't know why these brothers are writing. I don't know, surely. Should be listening. Praise God.
Bwana asifiwe.
You don't write the verses.
Nafaa kuwa mnasikiza.
And then you stop and listen. Praise God.
Bwana asifiwe. Naandika maandiko alafu unangoja.
Unasikia?
Unasikiza.
Are you writing everything that I'm saying? Can I read what you've written?
Naweza soma ile ambayo mmeandika.
You should listen.
Nafaa kuwa mnasikiza.
Just take note of the scripture.
Andika tu maandiko.
Few notes. But more, make sure also it doesn't just go to the book. It goes to your soul also.
Hakikisha kwamba hauandiki tu, inaingia ndani ya nafsi yako pia, sawa?
I don't come to preach the books.
Sikuji kuhubiria vitabu, nahubiria nafsi.
I preach to souls. So you should receive it first, then you note,
Unafaa kupokea kwanza, kutoka hapo ndio unaandika,
so that you can revise or read.
ili baadaye unaweza soma.
But you should really receive what I'm telling you and giving you. Praise God.
Lakini unafaa kupokea kile ambacho nakupatia.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
What have I told you?
Nimewaambia nini?
Thy body is the living sacrifice.
Kwamba mwili wako ni dhabihu iliyo hai.
Amen.
Amina.
Which should be given to God holy.
Ambayo wafaa kumtolea Mungu kwa ukamilifu, kwa utakatifu.
Holy. Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That means you should keep this temple clean
Yamaanisha kwamba hekalu hili unafaa kulitunza liwe safi,
so that your service is acceptable before the Lord.
ili ibada yako ikubalike mbele za Bwana.
Amen. When you read in 1 Corinthians chapter 3,
Amina. Unaposoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, kitabu ambacho kinafuatia baada ya Warumi.
that's the next book. 1 Corinthians chapter 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3.
No, you're not writing the scripture. I'm a freeze.
First Corinthians, hebu andika tuone kama mnajua ama mnaandika tu. Kama mjui tutatoa hizi vitabu. First Corinthians chapter 3. Andika. First Corinthians chapter 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3.
Chapter 3 verse 16. Amen. Kumbe mnachora vitu za shule. Hapa ni shule. Ama ni shule ya Mungu, sawa. Okay, praise the Lord. Wacha tuwasamehe, tuseme tu we are learning the things of God, yes, isn't it? Hello?
Nasoma vitu za Mungu hapa, sio? Hii ni shule ya Mungu.
Okay. All right, and the Bible says, "Know you not that you are the temple of God and that the Spirit of God dwelleth in you?" 16.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 yasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Amen.
Amina.
Don't you know you are the temple of God
Nauliza, je, hamjui ya kuwa ninyi ndio hekalu la Mungu
and that the Spirit of God dwelleth in you?
na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
The Spirit of God dwelleth not in the skies.
Roho wa Mungu hakai hewani.
Some people pray and say, "Lord, that which I have not prayed, let the Spirit pray for me."
Watu wengine huomba na kusema, Bwana, kile ambacho sikuomba Roho aniombee.
Those are lazy people who don't want to pray.
Hawa ni watu wavivu ambao hawataki kuomba.
And you've heard people say like those things, isn't it?
Umewasikia watu wakisema mambo ya aina hiyo, sio?
Yale Bwana singeweza kuomba,
The prayers that I could not pray, oh Lord, the Spirit will pray for us.
Roho atatuombea. Where? Where? Utaomba wapi?
Huyo Roho ako wapi? Ataombea wapi?
Amen.
Amina.
Don't you know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwelleth in you?
Je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
So if the Spirit of God dwells in you,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako,
from whence then shall the Spirit pray?
basi huyo Roho anafaa kuomba akiwa wapi tena?
It should be in you.
Anafaa kuwa ndani yako.
That's why when you read in Romans 8 verse 26,
Ndio sababu ukisoma katika Warumi 8:26,
Romans 8 verse 26,
Warumi mlango wa 8 mstari wake ni wa 26,
it says that we know not how to pray,
yasema kwamba hatujui jinsi tupasavyo kuomba,
but the Spirit that is in us
lakini yule Roho aliye ndani yetu yeye husaidia udhaifu wetu.
helps our infirmities. Hallelujah.
Haleluya.
You don't know how to pray as a man,
Haujui vile inakupasa kuomba kama mwanadamu,
but the Holy Ghost that is in you
lakini Roho Mtakatifu ndani yako anakuongoza, anakusaidia kuomba, anakusaidia katika udhaifu wako,
helps you to pray, helps you in your infirmities, even uttering the things that you cannot utter.
hata kuyanena mambo ambayo huwezi yanena.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
He prays in you.
Anaomba ndani yako.
That's why the Bible says pray in the Spirit.
Ndio sababu Biblia inasema kwamba ombeni katika Roho.
That's why you cannot pray if you have not the Spirit. And if you do so, you are not praying.
Ndio sababu huwezi omba kama hauna Roho, na ukiomba bila ya Roho hauombi.
I won't. You are talking.
Wewe hayo ni mazungumzo.
Many people in the world are talkers and not prayerful.
Watu wengi duniani ni watu wa kuzungumza, hawaombi.
Even if you shed tears, it doesn't matter.
Hata ukitokwa na machozi.
Amen.
Amina.
Even if you roll the floor down, if you have not the Spirit of God, you are just talking.
Hata ukibingiria kwenye sakafu, kama hauna Roho wa Mungu, wewe unazungumza tu.
Prayer is not measured by words and tears.
Maombi haipimwi na maneno ama machozi, inapimwa na Roho.
It's by the Spirit. God doesn't listen to anything else but His Spirit.
Mungu hasikizi kingine chochote isipokuwa Roho wake.
That's why it is written in John 8 verse 9 verse 31.
Ndio sababu imeandikwa katika Yohana 9:31
That God, we know that God heareth not sinners.
ya kwamba tunajua ya kwamba Mungu hawasikii watenda dhambi.
It is not that God hates people.
Si kwamba Mungu anawachukia watu.
God cannot hear anything else except His Spirit.
Mungu hawezi sikia lingine lolote isipokuwa Roho wake.
And that's why Jesus told his disciples,
Ndio sababu Yesu akawaambia wanafunzi wake
when you pray to the Father, pray in my name.
ya kwamba mtakapomuomba Baba, muombeni katika jina langu.
Praise God. You got to be in the name, in Jesus, to pray.
Wafaa kuwa katika Yesu ili uweze Kuomba.
Amen. That's why sons of Sceva, in trying to cast out devils,
Amina. Ndio sababu wana wa Skefa walipojaribu kuyafukuza mapepo na hawakuweza, kwa sababu hawakuwa na Yesu, hawakuwa na Roho Mtakatifu.
and they would not, because they did not have Jesus. They didn't have the Holy Ghost. Hallelujah. They didn't have the power of God.
Haleluya! Hawakuwa na nguvu ya Mungu, walikuwa hawajabatizwa katika jina la Yesu,
They had not yet been baptized in the name of Jesus. And they had not been baptized into Jesus.
na walikuwa hawajabatizwa ndani ya Yesu.
Hallelujah. You got to pray in the name of Jesus inside.
Haleluya! Kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu ndani.
Amen. You don't just speak the name and use it.
Amina.
You got to be in it.
Hauchukui tu jina hapo na kutumia, lazima ukue ndani yake.
That's why if you are not baptized and you are praying, you are wasting your time. You better sleep.
Hiyo ndio sababu kama hujabatizwa na unaomba unapoteza muda wako, wewe afadhali ulale, kwa sababu hauna Roho Mtakatifu, wewe bado hujazaliwa mara ya pili.
Because you don't have the Holy Ghost. You are not born again yet. Hallelujah. And those who have not the Spirit in the same Romans 8,
Haleluya. Na katika Warumi hiyo hiyo pia inasema kwamba wale ambao hawana Roho wa Mungu sio wake, sio wake.
they are none of his. Sio wake. Amen. You don't belong to God if you don't have His Spirit.
Wewe si wa Mungu kama hauna roho yake.
I'm not saying God didn't create you.
Sijasema kwamba Mungu hakukuumba.
He created you, but you don't belong to Him.
Alikuumba ndiyo kweli, lakini wewe si wake.
That is why Bible says you should return back to God.
Ndio sababu Biblia inasema kwamba unafaa kumrejea Mungu.
Amen.
Amina.
You should be reconciled back to the Father.
Unafaa kupatanishwa na Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. By believing in His Son Jesus,
Amina. Kwa kumwamini mwana wake Yesu
getting baptized in His name,
na kubatizwa katika jina lake na kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
and getting filled with the Holy Ghost. Jesus preached this
Yesu alihubiri haya na haiwezi badilika.
and cannot change. This is the gospel of the kingdom.
Hii ndiyo injili ya ufalme.
See it in John chapter 3,
Ukisoma katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 5,
verses 5. He said, unless you are born again.
akasema kwamba isipokuwa uzaliwe mara ya pili.
He said, verily, verily, I say unto you. He said it twice.
Akasema amin amin mara mbili.
Amen.
Amin amin,
Just to stamp the surety of the word.
ili kudhibitisha kabisa uhakika wa neno hili
Verily, verily, I say unto you.
ya kwamba hakika hakika nawaambia.
Amen.
Amina.
If you will not be born of water and the Spirit,
Ya kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho
you shall in no wise enter the kingdom of heaven.
hautaingia mbinguni kwa vyovyote vile.
No way.
Hautaingia ufalme wa mbinguni kwa vyovyote vile.
So people think they can fast and pray their way to heaven.
Watu wanadhania kwamba wanaweza funga na kuomba na wapate njia yao kwenda mbinguni.
No.
Hapana.
If you are sincere and you are seeking God
Kama ulikuwa unasema ukweli na unatafuta Mungu katika kuomba kwako na kufunga kwako, Mungu atakupatia mwelekeo kama vile alivyomfanyia Kornelio.
in your fastings and prayers, God will give you a direction. Like he did to Cornelius. Though he had him, because he was sincere and seeking God.
Ingawaje alimsikia, kwa sababu alikuwa anasema ukweli na alikuwa anamtafuta Mungu.
And then he told him, now there's a man of God that is on earth
Akamwambia, sasa kuna mtumishi wa Mungu ambaye ako huko duniani
who should minister this door to you.
ambaye anafaa akuhudumie mlango huu.
Praise God, church.
Sifu Bwana kanisa.
Huwezi toka duniani uingie mbinguni direct.
It's not possible for you to just get out of this world and go straight to heaven.
You have to go through a man of God.
Lazima upitie mtumishi wa Mungu.
That is why he was told, look for Peter, Simon Peter, and he will tell you what to do.
Ndio sababu akaambiwa kamtafute Petro, na Petro atakuambia kinachokupasa kufanya.
And if you read what Peter told him,
Na ukisoma kile ambacho Petro alimwambia baada ya kuwahubiria,
after he had preached to them, he said, what hinders you from being baptized?
akawauliza, ni kipi kitawazuia msibatizwe
You that have received the Holy Ghost, like us.
ninyi ambao mmekwisha mpokea Roho Mtakatifu kama vile sisi?
And Bible says he commanded them to be baptized.
Biblia inasema kwamba akaamrisha wabatizwe.
We have people in this world that we shall command to be baptized.
Kuna watu duniani humu ambao tutawaamrisha wabatizwe,
And there are those who will ask to be baptized.
na kuna watu pia ambao watauliza wabatizwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There are those who will be saved.
Kuna wale ambao wataokolewa.
Amen.
Amina.
Through easily.
Kuna wale ambao wanaokolewa kwa urahisi,
But there are those we shall pull out of fire.
lakini kuna wale ambao tutawavuta toka kwa moto.
Kuna wenye lazima tuende tushike tutoe kwa moto, sio rahisi.
There are those who will have to pull them from the fire.
Hata hawataki, so tunakimbia huko, alafu tunawavuta watoke.
Hey, ndani ya moto. Praise the Lord.
From the fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because umemwambia wewe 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 wewe, asikie na kuangalia tu. Twende kanisa, hataki.
Because you keep telling them, you, let's go to church. Yet they don't want.
Hataki hata kwenda.
They don't want to go to church.
Some of them will wait until when they are old. Some of our parents wanasumbua wengine, inabidi tungoje wakuwa wazee, sasa watakuwa chini yetu. Hata nawaambia sasa twende kanisa hapa kwangu lazima watu waende church. You see, we might save some of them like that.
Some of your parents, they wait until they get old. Then when they come to you, they are under your care. You tell them, now in my house, you have to go to church. So, wataokolewa.
Praise God. So those are the people lazima tuwatoe ndani ya moto.
Those are the people you have to get out of the fire.
It's like your wife. No, your wife has no option. Eh?
Ni kama mke wako hana chaguo.
Si ndio? Hana.
Hana, they don't have an option.
Hana ni wako.
They don't, because they belong to you.
Traditionally, wives didn't introduce themselves by their own names. Never.
Ukifuata mila, wake ama wanawake ambao wameolewa hawakuwa wanajitambulisha kwa majina yao.
Yeah, because they were subject to the man. They'll speak the name. I belong to so and so. A whole human being. A whole person saying, I belong to so and so.
Kwa sababu walikuwa wanatii waume zao. Unapata mwanamke anajitambulisha na anajivunia, anasema mimi ni wa fulani wa fulani.
Proudly though. Oh, women used to be good those days.
Wanawake walikuwa wazuri wakati huo.
Hallelujah. They were so proud also of that.
Hallelujah. Walikuwa wanajivunia waume zao.
Mimi ni fulani wa fulani.
I am so and so, I belong to so and so.
You see? They never mentioned Florence, Miriam, si kama siku hizi naitwa nani? Naitwa Faith. You see?
So like the women of these days.
People can even follow you because you praise the Lord. Long time ago, you used to deter all sorts of things and devils also.
Kitambo ulikuwa unafunga na kuzuia mashetani yote.
Because unasema mimi ni wa fulani. Period.
Because you say it openly, I belong to so and so, or I'm actually married to so and so.
Siku hizi hata unaficha, unatoa ring ukienda conference. Watu wameharibika sana. Praise the Lord.
Amen.
Ile nguo uvaange nyumbani unavaa ukienda huko conference. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
People need to be saved. You're welcome. Praise the Lord.
Watu wanafaa kuokolewa. Karibu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu mwenye enzi.
But thank God for the gospel. It restores sanity at homes.
Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya Injili inarejesha utimamu katika familia.
So I was saying you can easily save your family, even your children.
Nilikuwa nasema ni rahisi kuiokoa familia yako na watoto wako.
When they are still young, bring them to God.
Wakati wangali wachanga walete kwa Mungu.
You can easily have them saved.
Na ni rahisi kupata kwamba wanaokolewa.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Unless you are born of water and the Spirit, you shall in no wise enter the kingdom.
Isipokuwa uzaliwe kwa Roho na kwa maji, hautaingia kwa vyovyote vile katika ufalme wa Mungu.
That's why Jesus came to minister entrance to people.
Ndio sababu Yesu alikuja ili aweze kuwahudumia watu lango.
That is why Jesus sent his disciples.
Ndio sababu Yesu aliwatuma wanafunzi wake.
God has to send men that will minister entrance to many others.
Mungu lazima awatume watu ambao watahudumu mlango kwa wengi.
If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple you are.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen.
Amina.
You are the temple of God. You got to keep the temple of God holy.
Ninyi ndio hekalu la Mungu na mnapaswa kulitunza hekalu hili likiwa takatifu.
Don't defile this temple.
Msilitie unajisi.
That's why you bring it here to serve God.
Ndio sababu unalileta hapa kumtumikia Mungu.
That is why we are here this Sabbath day.
Na hiyo ndio sababu tuko hapa katika siku hii ya Sabato.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu,
To offer ourselves to the Lord.
ili tuweze kujitoa kama dhabihu mbele za Bwana inayokubalika, na hii ni ibada ya maana inayompendeza Mungu.
Acceptable. That this is a reasonable service. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Like we have read in Psalm 66,
Jinsi ambavyo tumesoma katika Zaburi 66
that sing to the Lord is honor.
ya kwamba muimbieni Bwana, itangazeni heshima yake, muhimidini Bwana,
Bless God. Sing, let the voice of his praise to be heard.
sauti ya sifa zake
Now we want to exercise.
Tunataka tufanyie kazi hii.
Church is not a place of talk,
Kanisa si mahali pa mazungumzo, ni mahali pa matendo.
but action. That which you have heard and read and believed, now we want to do it.
Kile ambacho umekisikia na kusoma na kuamini, tunataka kukifanya sasa.
Najua watu wengi wanataka kusikia tu neno na hawataki kufanya chochote. Sasa hapa ni tofauti.
People mostly just love listening to the word, but they don't want to do anything, but it's different here.
You got to do it.
Unafaa kufanya, kutenda, kutenda.
You got to do what? And God has given you. You know this body, iki collapse hivi na iende, you are no more. They normally say the hero has fallen.
Mwili huu ukinyauka ama ukifa, unakuwa haupo tena. Alafu wataanza kusema kwamba shujaa ameanguka, ameondoka.
Sometimes even you force yourself out.
Wakati mwingine unajilazimisha.
Yeah. Maybe even that,
Yawezekana
God would have given you more years, but you go and get drunk and you walk along the streets and you are hit by a car. Just like that.
unaenda unapata kwamba mtu anakunywa pombe alafu anatembea kiholela holela anagongwa na gari.
Ama unaendesha na umelewa, unaingia kwa Mathioya River.
Ama unapata mwingine, you find another one who is drunk and is driving.
Sasa ukishaharibu mwili, Mungu atakusaidia aje? So unaenda tu.
What happens? What happens when you destroy your body? God can't help you. Just
Praise the Lord. So you have a responsibility also to keep the temple of God.
basi uko na jukumu wewe binafsi ya kulitunza hekalu la Mungu.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
If you harm this body and it cannot hold you anymore, you just go.
Ukiudhuru mwili huu na hauwezi kukukimu tena, utaenda.
Sasa unataka Mungu afanye nini na wewe ndio unaharibu mwili?
What do you expect God to do yet it's the one who is harming your body?
And that's why Christians are taught to keep the temple of God.
Ndio sababu Wakristo tunafunzwa kulitunza hekalu la Mungu.
Huwezi enda kwa bafu bila slippers na unatumia sabuni alafu uteleze uanguke uvunje mgongo. Ungetaka Mungu afanye nini hapo sasa? You have to use your mind
Nafaa kutumia akili.
to keep the temple of God.
Utunze hekalu la Mungu.
Hello? Huwezi chukua bodaboda na unataka kukimbia kama Subaru na uyuko ndani, you are not protected. Ukia slide kidogo hivi kichwa inaenda. Na kichwa ikienda Mungu atafanya nini? Si itabidi aende na roho tu. Apeleke huko. Na sasa kama huko wake itabidi akuweke kwingine. Na hakunanga pepa mahali pema peponi. Hiyo ni njaro tu. Hello?
Hello.
But God wants you to keep this temple that you may use it also to serve him, because he has put his spirit there. Praise the Lord.
Mungu anataka ulitunze hekalu lake ili uweze kuitumia kumtumikia, kwa sababu ameweka roho wake mle ndani.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
So now we are going to sing.
Tutaimba basi.
We are going to bless the Lord.
Tutamuhimidi Bwana.
We are going to rejoice in his presence.
Tutafurahi katika uwepo wake.
We are going to lift him up.
Tutamuinua juu.
We are going to let our voices to be heard.
Na tutafanya sauti zetu zisikike.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. We are going to make a joyful noise.
Sifuni Bwana. Tutapiga kelele za shangwe.
Amen. And bless God's name.
Amina. Na tutalihimidi jina la Bwana.
So you may stand.
Mnaweza simama.
If you want to go out, quickly take the next three minutes.
Tunachukua dakika 3.
You have to, so that you come and sing